Kwa majina naitwa Nuria Majaliwa, mimi ni mhadhiri katika idara ya sayansi ya teknolojia ya chakula na lishe. Kwa mafunzo ya wajasiriamali hapa Sokoine huwaga tunaandaa mafunzo mbalimbali, na haya mafunzo ya siku mbili ambayo tulianza jana na kumaliza leo yalikuwa yanawalenga wajasiriamali wadogo na wakati. Na lengo kuu ilikuwa ni kuwapa elimu na kuweza kuwawezesha ili waweze kupanua wigo wao wa kibiashara. Na tukiwa tuna maana gani? Tukiwa tuna maana ile mwisho wa siku waweze kuzalisha bidhaa iliyo bora na salama. Na kwa kufanya hivyo tunategemea basi hao wajasiriamali wataweza kupata nembo mbalimbali za ubora ikiwa TBS na kuweza kupanua wigo wa kibiashara na tuweze kuvuka mipaka. Kwa sababu kama sasa hivi tunavyoongea tunaongelea swala zima la viwanda na biashara. Na ili kumsaidia au kuweza kumwezesha Mheshimiwa Rais kwenye mikakati yake, basi inabidi tuangalie sana wajasiriamali namna ya kuwawezesha. Kwa lengo letu kuu katika hili kongamano la siku mbili, kama nilivyosema, tumeweza kuwapatia mafunzo mbalimbali na mwisho wa siku tumeweza kuwapa au kuwaelewesha vigezo mbalimbali vya wao kuweza kupata nembo ya ubora wa TBS. Na hatutoishia hapa. Mmojawapo ya mkakati wa Chuo cha Kilimo cha Sokoine ni kuwa pia kuwafuatilia. Kwa hiyo tutaenda pia kuwafuatilia katika viwanda vyao kuweza kujua wamefikia wapi na mwisho wa siku basi waweze kupata nembo ya ubora wa TBS.
Kwa majina naitwa Esther Natai Muffui, ni mmiliki wa kampuni ya Maxeo Foods ambayo inajishughulisha na usindikaji wa vyakula na uuzaji kwa bei ya jumla na bei za rejareja, na pia ni msambazaji kwenye maduka mbalimbali ya Morogoro na Dar es Salaam. Kwa mafunzo haya ambayo tumekuwa nayo kuanzia kwa siku mbili hapa Chuo Kikuu cha Sokoine, kwa kweli ametunufaisha sana sisi wasindikaji wa bidhaa za vyakula na wauzaji wa bidhaa za vyakula, kwa sababu kwanza tumejifunza mambo mengi jinsi ya kupata nembo ya TBS, kitu ambacho kilikuwa ni changamoto kubwa sana kwetu na kwa wasindikaji wengine pia ambao hawakupata nafasi hii. Lakini kwa sisi tumeshukuru sana kwa nafasi hii kwamba tumeweza kujua ni jinsi gani tunaweza tukafuatilia ni vigezo gani vinahitajika kwa ajili ya kupata nembo ya ubora ya TBS. Na pia tunaishukuru sana Chuo Kikuu cha Sokoine kwa kuorganize mafunzo kama haya, na pia SUA Hub kwa mpango mzuri wa kutusaidia sisi wajasiriamali, wasindikaji wa vyakula, ili tuweze kuboresha biashara zetu, tuweze kuuza na nje ya nchi, kwa sababu malengo yetu sasa ni kupanuka kuwa wafanyabiashara wakubwa, wauzaji wakubwa, na bila TBS hatuwezi tukafanya hivyo. Na kwa mafunzo haya siku mbili yametusaidia kwamba hata tukawe mabalozi wa wale wenzetu ambao hawakuweza kuja kwenye mafunzo haya, ili kusudi siku nyingine fursa kama hizi zitakapokuwa zinatoka, ni vizuri kujitokeza kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali kwa ajili ya kuboresha biashara zetu za vyakula. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uwezeshaji, tunawashukuru sana na Chuo Kikuu cha Sokoine. Asante.
Kwa jina naitwa Ramadhani Sigareti. Mimi natokea katika kata ya Mwembesongo, pia ni mdau katika kongano la wajasiriamali wasindikaji wa chakula ambao ni Morogoro Food Processors Cluster. Kundi hiki au kongano hili linapatikana katika mtaa wa Magorofani, kata ya Magorofani, Kihonda. Leo tulikuwa kwenye mafunzo ya uhawilishaji wa chakula kupitia kwenye nembo ya TBS ambayo ni yameandaliwa na Chuo Kikuu cha SUA. Kiuhakika ni kwamba tumefurahiwa sana na mafunzo, kwani tunaweza tukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwani bila kuwa na nembo ya TBS huwezi ukamove kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa tunashukuru sana kwa mafunzo haya na waandaaji pia tunawashukuru sana.
Kwa jina naitwa Joyce Edwin, natokea Raha Leo chini ya Cluster. Kikubwa ni kwamba ndani ya hizi siku mbili za mafunzo tumejifunza vitu vingi sana. Tunashukuru sana Chuo cha Sokoine cha Kilimo chini ya CUSTEC kwa Wezesha kuweza kupata haya mafunzo. Tumejifunza namna ya kuweza kufanikiwa hadi tuweze kupata nembo za TBS. Haya mafunzo nahisi ni muhimu sana kwa Mtanzania yoyote ambaye mwenye kiwanda kidogo au ni mjasiriamali, ili aweze kufikia malengo yake. Ni lazima apate nembo ya TBS aweze kuvuka hata huko nje. Kwa na washauri na wadau wengine kama COSTECH walivyofanya kwa SUA, tunaomba na wengine nao ambao wana huo uwezo wakaweza kufanya kama walivyofanya COSTECH, na vile vile wadau wengine wakaweza kusaidia ili wajasiriamali wakafika mbele. Nashukuru.